Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu uko salama popote unaponitazamia, ikiwa ni kituo nambari 2 nyuma ya hakuna kwa kupasha yanayochipuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa, na kukaribisha hapa Nemu Media. Katika ripoti iliyoweza kuchapishwa na jarida la kuaminika la The Sunday Standard la siku ya leo mnamo Jumapili ya tarehe 23, imesema Raila walks a tight rope as Azimio starts up rebellion. Mtazamaji wangu, ni ripoti za kusikitiza kwa upande wa serikali na ambazo zimejawa na usaliti wa kisiasa endapo kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa yuko tayari kuasi Rais William Ruto wiki moja tu baada ya Raila Odinga na wajumbe wake wa chama cha ODM kumwahidi kuzidi kufanya kazi pamoja kwenye serikali ya upana na hitimisho kumuunga mkono kwenye azima yake ya urais wa mwaka 2027 kwa jinsi alivyoonyesha udugu katika uchaguzi uliokamilika hivi karibuni wa AUC. Ningependa usikilize maneno yake Lilian Gogo ambaye ni mjumbe wa Rangwe akimsifia Rais William Ruto. Basi sielewi ni kwa nini imewadia hivi karibuni ambapo muungano wa Azimio unapanga uasi dhidi ya utawala wake Rais William Ruto. Ama kwa kweli siasa ni mchezo wa karata.
William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own, somebody we value, somebody, President William Ruto, William Samoei.
Raila has secretly vowed to meet Riggy G if President Ruto failed to honor their pre-AU election agreement of giving him more position should he lose. Mtazamaji wangu, ningependa nikufahamishe pia vyanzo aminika zinaarifu ya kwamba Raila Odinga amemtishia Rais William Ruto kujiunga na timu yake Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Party Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa endapo hatatimiza makubaliano yao ya kumpa viti serikalini iwapo atapoteza wenyekiti wa AUC. Huu ni ujumbe ambao kwa hakika unamwacha Rais William Ruto kwenye njia panda, aidha ampe kilicho chake Raila Odinga ama Raila Odinga aunde muungano wa kisiasa dhidi yake wakishirikiana naye Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, muungano ambao kwa hakika utaleta joto kali la kisiasa kwenye utawala wake Rais William Ruto na kuleta mwelekeo mpya wa siasa hapa nchini. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na siasa za Kenya ambazo zimejawa na usaliti na ambazo hazitabiriki? Ama tuamini maneno yake katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna iliyoweza kunukuliwa na The Kenya Times na kusema, "When he wanted to run for AU, he called a press conference. When Baba wants something, he will tell us himself. You feel insulted as members of ODM when people say they are looking for small seat for Baba." Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha kwa unyenyekevu ukumbuke kubonyeza subscribe button na kisha alama ya like.